Kiongozi alipopewa uongozi alilia, aliukataa kabisa. Yani wema waliotangulia walikuwa wakiukataa uongozi, kinyume na sisi twaukimbilia. Kila mmoja anautaka na anakwenda mbio hasa kuutafuta. Saidna Umar au Saidna Abu Bakr radhiallahu anhu alipopewa ukhilafa alipanda membar akasema nini? Akasema inni wulitu alaikum walastu bikhairikum, inni wulitu alaikum walastu bikhairikum faati'uni ma ata'tu Allah fikum, mimi nimepewa uongozi juu yenu, lakini sio kwa mimi ni mbora nastahiki uongozi. Munitii mtakapokuwa mnaniona na mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu vile vile alipopewa uongozi alipanda khutba akatoa maneno kama haya, bali akasema man raa fiya wijajan au in raaitum fiya wijajan faqawwimuni, mkiniona na pinda pinda, mkiniona naenda makosa ninyosheni, nielekezeni usawa. Khalifa anatoa maneno kama hayo. Yuko kiongozi yoyote zama zetu hizi aweza kusimama akasema mkiniona nakosea nielekezeni? Hata akafanya makosa atajitetea kwa njia zote. Alisimama bwana wakati huo akamwambia, in ra'ayna fika wijajan laqawamnahu bisuyufina, tukiona makosa kwako tutayanyosha kwa panga zetu, tutatumia panga. So Saidna Umar akainua mikono akasema, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amejalia katika umma kuna ambao kwamba watamnyosha Umar kwa panga. Alifurahi. Safari moja anatembea na Abu Ubaida katika soko, anakuja mwanamke anamwambia, ya Umar ittaqillaha fi ra'iyatik, ewe Umar mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika raia wako, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kwa raia wako. Abu Ubaida akashangaa, maneno gani anayatoa huyu? Yule mwanamke anaendelea amwambia, lakad kunta Umairan, ulikuwa ni kiji Umar, ulikuwa ni mtoto wewe, ukitembea katika suku Ukadh ukicheza na watoto wenzako, ukaja ukafika kuwa Umar, mpaka leo umekuwa Amirul Mu'minin. Kwa hivyo usisahau ulipotoka, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Ubaida ataka kumzuia yule mwanamke, anamwambia usiseme maneno kama hayo kumwambia Amirul Mu'minin. Saidina Umar amwambia mwache huyu, amesikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min fawqi sab'i samawat. Alikuwa ni Sayyidatuna Khawla, laqad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Asema huyo asikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nani Umar nisimsikie, nisimsikize? Kwa hivyo walipokuwa ni mahakim ambao kwamba wanakubali kurekebishwa, walipokuwa ni viongozi ambao kwamba wametengeza ilaka yao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, walipokuwa viongozi waadilifu, ndiyo mambo yakatengea, watu wakawa hawateti, hawapigani, mambo yakawa ni mazuri. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz alipopewa uongozi, na ulifanywa ghafla, Salman khalifa aliyokuwa kabla yake wa Bani Umayya, Salman aliandika barua, hakumjulisha kama nakupa uongozi, akasema khalifa awe Umar ibn Abdul Aziz. Alipokuja kujulishwa, alipanda membar akasema, nimepewa bila kushauriwa khilafa, na mimi nimejivua, mchegueni mumtakaye, mimi siutaki. Watu wote wakalia wakasema, twakutaka wewe, wewe ndio utatuongoza. Kitu cha kwanza alichokifanya Umar ibn Abdul Aziz al-Imam al-Adil, alichukua mali yaloibwa na Banu Umayya waliokuwa viongozi wale, aliyechukua mali yote akairegesha katika nini? Katika baiti mali almuslimin. Angalia kitu cha kwanza anakifanya, aliyechukua mali yote yaloibwa yale akairegesha katika baitu mali almuslimin. Alafu akawaambia yoyote mwenye deni aje, baitul mali itamlipia deni lake. Maulama wanasema hakukupita masiku kukawa hakuna muhitaji ndani ya Madina. Hakukupita masiku kukawa hakuna muhitaji ndani ya Madina, wenye madeni wakilipiwa, mashababu ambao kwamba hawajaoa wakaozeshwa, wasokuwa na kazi wakafunguliwa kazi, kila mmoja akawa mpaka mwisho. Maulama wasema ikafika hadi matajiri wanataka kutoa zaka zao, hawajui wampe nani, hakuna mwenye muhitaji ndani ya Madina. Wakati gani? Kulipokuwa kukihukumiwa kwa uadilifu. Na lau hayo yatapatikana katika zama zetu, watu wakawacha kujali matumbo yao na mifuko yao, Mali ya umma wakawa hawayali kwa haramu, pia hatutakuwa na muhitaji ndani ya jamii zetu. Kila mmoja atakuwa anatoshelezwa. Lakini kila anayepata uongozi hata kama ni mdogo, anachokiangalia nini? Tumbo lake na mfuko wake. Yeye afikiria kula tu. Hata ukimuuliza MCA kwa nini wapigania, hana hamu, sio kwa hamu yake ni uongozi, ataka kuendeleza jamii. Hamu yake ni zile laki kadhaa atakazopokea mwisho wa mwezi. Hamu yake ni rushwa ambazo kwamba atazipokea. Akwambia mimi miaka 5 hii nitaingia hapa, lakini nitajijenga shekhe. Najua nikitoka hapa na nyumba kadhaa na mashamba kadhaa, na fi'lan ndivyo ilivyo. Ndio naona jamii inaenda kisoroti. Kila siku watu wanazidi kwenda chini. Kwa hivyo tufahamuni kuwa uongozi ni fitna, na ni fitna kubwa. Nitakwenda kuulizwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila raia ambaye kwamba ulikuwa ukimuongoza, ulimwangalia kwa namna gani, ulimtekelezea mahitaji yake, ulimtosheleza. Naam. Na tukisema hivyo tunataka kuelekeza vile vile risala kwa upande wa pili wenye kuongozwa. Tusilalamike daima kwa viongozi kwa ni mapapa wanatula, na sisi pia tunachangia kupata viongozi kama wale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kaifa ma takunu yuwalla alaykum, vile mtakavyokuwa nyinyi ndio mtapewa kiongozi. Watu walipokuwa wema Madina, watu walipokuwa wema zama zile, wakaletwa Umar ibn Abdul Aziz, na kabla yake walipokuwa ni waovu waliletwa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, akawa anakata kata shingo zao. Kwa hivyo vile mtakavyokuwa nyinyi, ilaka yenu, mafungamano yenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mtapata kiongozi. Mkiwa na mafungamano mazuri na Allah mtapata kiongozi mzuri, na mkiwa na mafungamano mabaya mtaletewa kiongozi ambaye kwamba atawaadhibu